Bila mashaka mnamparua mtu goli 8 hapa kwa moya. Goli nyingi sana kapigwa mtu leo. Stephane Aziz Ki anakwenda kunyavu mara 4, anakuwa MVP, anakuwa man of the match kwa leo. Nataka tuambie kiwango cha shemeji ulivyokiona, shemeji wa taifa.
Kwanza naweza nikawaambia watoto wa Mudi hizi tunarejesha, kama walitugea vikombe sisi tunawapa chai, kwa sababu kwenye mechi kadhaa kadhaa watoto wa Mudi Aziz Ki hajapata goli, walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki tangia mchukue shemeji yao yule au dada yao Mobeto, walikuwa wanasema kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Sasa hapo nawarejeshea, kama walimpa chai sasa nawarejeshea vikombe. Na hii Aziz Ki ukiwaambia kwamba ni fighter, ni fighter kweli kweli. Katika michuano ya FA tangia ianze hakuna mtu yoyote, yani timu zote zilizokuwa kwenye FA tangia ianze hakuna mtu alofunga mechi moja goli 4, hakuna. Na hakuna timu iliyofunga mechi moja goli 8, hakuna. Hata ukizunguka kwenye ukanda wa Equator Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo imefunga goli 8 mpaka kwa kina Manchester. Ni Yanga peke yake. Sasa kipigo cha paka mwizi hiki, mimi naona dhahiri kabisa kwenye fainali, naona kuna timu linakwenda kunikimbia mimi, kwa sababu hizi ni salamu kwa mtoto wa Mudi. Hakuna mtu ambaye tunampelekea salamu zaidi zaidi ya mtoto wa Mudi, kwa sababu nikiangalia nusu fainali, mtu ambaye nilikuwa na mahitaji kwa udi na uvumba na mali ni toto la Mudi. Mwisho wa siku amekwepesha kwepesha, anakwenda kukutana nale Singida Black Star. Sasa ni waombe wale dogo zangu Singida Black Star, naomba sikio wajifungisha hata magoli ya makusudi, ili mradi aingie mtoto wa Mudi kwenye mdomo wa mamba. Mimi najua kabisa JKT Tanzania kwa moto huu ambao nimempelekea moto huyu nani huyu nampiga debe wa stendi, na naona dhahiri kabisa mtoto wa Masau Bwire. Sijaelewa nusu finali hii TFF wanakwenda kutupeleka si mkoa gani? Tunakumbuka TFF wanapelekaga mikoani. Sasa sielewi safari hii wanakwenda kutupeleka wapi, lakini najua kabisa tukikutana na JKT Tanzania, kwanza nakwenda kumuuliza mechi kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza iliyocheza Chamazi nimemkunguta moja tu, tulivyokwenda kwa tukatoa sare. Sasa kwenye nusu finali hii Masau Bwire ataenda kuonja joto ajiwe na hawa Stand United. Hiki kilikuwa ni kisasi, kwa sababu nakumbuka hawa Stand wapiga debe kabla hajaporomoka daraja walitufungaga goli moja kipindi hicho alikuwa na George nani alikuwa anaitwa Masawe, Masawe yule walitufungaga goli moko. Sasa tukatoka tukaona striker lile ambalo lilikuwa likitembea uwanjani linatanuka mwili mzima ile anaitwa Moringa ile, walitufunga goli moja tukaondoka uwanjani kama mashabiki na wanachama wote tunalia. Sasa hawa Stand walivyokuja leo kwenye robo finali walijua Yanga, ila hawakujua kama sasa kuna wachezaji wanahitajika na Manchester kina Mzize. Sasa mwisho wa siku sasa wanatuchokoza, tumewakunguta goli ngapi? Goli 3 wanaturudishia. Aya, yani kumfunga Yanga ni sasa umegonga mzinga wa nyuki mawe. Angalia kifuru fumbi nilichomtimulia leo Singida. Nani wanaitwa Stand wapiga debe. Na nimwambia enda akawapelekea salamu kwenye championship kwamba bwana kuna wanaume kule wanagonga, wanapiga. Yaani wale wanaume ni hatari. Kwa hiyo Yanga hii naona kwenye kombe la Golden Leaf. Naomba TFF nige makombe yangu kabisa, kwa sababu sioni mimi kwenye finali mtoto wa Mudi akiingia.